Hiyo. Na zaidi ya vijana 200 Ngutani, kaunti ya Kitui wamefaidika kwa mafunzo ya mtandaoni ambayo wanatumia kupata pesa mitandaoni ili kujiimarisha kimaisha. Mpango huu wa serikali unaofahamika kama Ajira Digital umeimarisha maisha ya wanarika wengi na kuwapa ajira ya kujikimu. Vijana zaidi wanaombwa kujisajili ili kunufaika kwenye mpango huo.
We have already trained this year 200 students, and we are expecting more. The government started this program some time back. They has already assisted so many youth in this area, more than 1,000, and they expect more to join. We are using our local administration to mobilize wananchi to join this Ajira, especially those from four levers, even to an extent of boda boda riders. And after they have been trained for free, they are issued with certificates which are valid, and further trained for marketing and online earning.
Mtu akimaliza form 4 ama akienda college asiende tu kutaabika huko, na siku hizo natumia neno la kuinama. Hatutaki wanarika wakienda shule waanze kuinama. Nataka kuwa anaweza fanya kazi mtandaoni alafu anapata pesa kidogo kidogo yenye atasaidia mzazi yake, maybe kulipa karo na pia kwa kujimudu yeye mwenyewe. Himiza wanarika mtu asi give up katika maisha, maybe amemaliza shule hajapata kazi ya serikali ama nini, mtandaoni kuna pesa.
I was trained through various programs in which I can use to earn money. And one of the programs that I was taken through it is transcription, which I use I as a person. And through that, I am able to earn at least a wage in my pocket.
Na wito umeendelea kutolewa kwa wazazi kuwa mstari wa mbele.